Kuanza kutumia mitambo ya ndege zisizo na rubani ni kwa sababu ya project ambayo imekuja chuoni kwetu. Ilihitaji wanafunzi wa kuweza kujitolea kwa ajili ya kufanya hii project, na niliona ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni new technology, kwa sababu chuoni kwetu somo ambalo linapewa kipaumbele zaidi ni programming. Kwa hiyo programming kama peke yake kuna maprograma mingi, kwa maana hiyo utafute njia nyingine ambayo unaweza kuichanganyisha programming na teknolojia nyingine. Na hii teknolojia ya GIS ni teknolojia mpya, kwa hiyo inayotumia drone. Ikaona fursa nzuri kwangu mimi kama mwanamke, nikitumia hii nitakuwa niko katika chance nzuri katika market, kwa maana nikaamua nitumie drones. Na sasa ni kweli ni teknolojia ambayo imekuja kwa kasi sana, ambayo kila mtu duniani anawish kuitumia. Alafu pia nimejifunza jamii yangu ikoje. Kitu kikubwa zaidi nimepata kujua kama Zanzibar ni sehemu kubwa, hata kama ni islands watu wanafikiria ni sehemu ndogo, lakini ukienda ukifanya mapping kuna sehemu nyingine hata watu huko hawajai kufika, na kuna vitu vizuri, kuna green nzuri. Kwa hiyo nimejifunza kama Zanzibar ni sehemu ambayo ina vitu vingi sana vya kuvutia ambavyo sisi wenyewe hatujawahi hata kuviona. Kitu chingine ambacho nimejifunza ambacho kimenipatia faraja kubwa, nimejifunza kwamba wanafunzi wanatakikana wapate elimu ya kinadharia, sio elimu ya kukaa darasani ukasoma mambo kwa maneno tu. Wanafunzi wanataka elimu za practical ambazo zitakuwa na device na labs za kutosha za kuweza kufanya vitu kwa uhalisia. Vitu hivyo ambavyo vitakusababishia wale wanafunzi ambao tutasema ni generation ambayo sasa hivi kama ya vijana inakuja kufanya kazi katika jamii, watakuwa wana uhakika na kile kitu ambacho wanakifanya. Mwanamke wa Kizanzibari kwanza anapaswa kujiamini, kitu cha kwanza. Bila kujiamini huwezi ukafanya kitu chochote. Kitu cha pili, uweze kuamini kama kuna opportunities ambazo zinakusubiri wewe ili ziweze kufanya kazi. Ukiamini kitu hicho kama kuna opportunities ambazo zinakusubiri wewe, kwa hiyo wewe uweze uwe na hard working ya kufanya kazi ili ile opportunity iweze kukufikia kwa muda muafaka. Alafu tuwe na akili sahihi za kufikiria. Ufikirie kitu sahihi, nikifanya hichi naweza nikafikia mbali. Usiwe unafikiria nyuma kama nitashindwa au mwanamke hawezi kufanya hivi. Anaweza kufanya kile kitu ambacho yeye katika akili yake anahisi katika future kinaweza kumfikisha mbali. Kitu cha msingi tu anaweza kuzingatia ni culture yake. Ukizingatia culture yako, ukijua wewe ni nani, unatakiwa ufanyeje, jamii yako ikoje, utafika pale popote ambapo wewe unataka na utafikia malengo yako na utaitangaza nchi yako. Watoto watajua kama Zanzibar inaweza kuwa ni sehemu nzuri pia ya kuinnovate na kuwa na teknolojia. Kwa drone ambazo tunakuwa tunazitumia zinakuwa zina application maalum ambayo tunakuwa tunaitumia. Application inakuwa ndani ya kompyuta, unaitengeneza hiyo application kwa ajili, unatengeneza program, unaiambia iende wapi, ikafanye nini, ipige picha, iende kwa umbali gani, ipige picha katika masafa gani. Ukishaitengeneza hiyo program, baadaye unai-upload katika hiyo ndege. Ukishai-upload kwenye ndege, ndege unaanza kuirusha. Unapoirusha inafanya kama vile ambavyo umeiprogram ifanye, alafu ikimaliza kazi yake uliyoambia ifanye, inarudi kwa ajili ya kutua. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya drone. Sasa inapokuweko juu inakuwa inapiga picha za chini ya ardhi. Ikishapiga zile picha, si ikija zake chini, tunachukua ile faili ambayo imerekodi juu, tunachukua data kwa ajili ya kwenda kuziprocess kwa ajili ya kupata map. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika na hii ndege iliyokoko haina rubani.
Kwa ndege ambayo ina mbawa, unapotua unatakikana uangalie hakuna miti, hakuna waya za umeme, una nafasi ya kutosha. Kwa mfano kama kiwanja cha mpira unaweza ukatua vizuri. Kwa maana hiyo, ili ndege isiathirike, unatakikana pia uangalie upepo jinsi gani unavyokwenda, kwa sababu unatakikana uende against na upepo unapotua ili itue vizuri. Ni sawa na ndege ya kawaida, mazingira yake ya kufanya kazi, kuruka na kutua. Kwa ndege zisizo na rubani, inapokuwa juu ya anga, inategemea na mazingira ambayo inafanyia kazi. Kama kwenye kisiwa chetu cha Zanzibar kunakuwa kuna upepo kwa sababu tumezungukwa na bahari. Kwa hiyo ule upepo unasababisha kuna baadhi ya wakati usiweze kufanya mapping, au ukilazimisha kufanya mapping utapata zile picha ambazo haziko katika quality nzuri. Kwa hiyo kwa mazingira ya kisiwa chetu ni vizuri kufanya mapping wakati wa asubuhi na pia ni vizuri kufanya mapping wakati wa jioni. Hata hivyo pia tuna tatizo la temperature. Wakati wa mchana katika kisiwa chetu cha Zanzibar temperature inakuwa inapanda. Temperature inapopanda kuna baadhi ya wakati unashindwa kufanya kazi katika uhalisia mzuri. Kwa hiyo lazima ulent kwa ajili ya drone ipumzike kwa kipindi kile ambacho temperature imepanda sana, alafu baadaye inapotua unakuja kufanya mapping baadaye wakati temperature imepungua au wakati wa jua kali sana.
Kwangu mie Khadija niseme tokea certificate alikuwa ni kama mlezi wangu katika masuala ya teknolojia. Yeye wakati huo alikuwa anamaliza diploma, lakini alikuwa ananishika mkono katika career yangu ya IT, nielekee wapi, nifanye nini. Nakumbuka pia hata tuliwahi kushiriki mashindano pamoja ya hackathon na tulikuwa timu moja, na katika timu ambazo zimeshinda tulikuwa pamoja. Lakini pia tukawa katika club inaitwa Suza Apps Club, na yeye pia alikuwa kiongozi, akawa anatutrain katika uongozi, lakini pia katika IT, kiasi ambacho hata tulipofika stage ya yeye kugraduate tukawa sisi ni viongozi wa hiyo club. Kwa hiyo tokea hapo mara nyingi katika mambo ya drones, katika mambo ya technology, katika mambo ya uongozi wa Khadija tunamfuata kwa ajili ya kutusaidia na kutushauri tuelekee wapi, na ni katika watu ambao wanatuinspire kama vijana katika mambo ya teknolojia.
Mimi sana sana nimekuwa inspired nilivyokuwa naona Khadija anaweza kuendesha drones, na mimi kama mwanamke amenivutia kwamba okay, kumbe sio hicho kitu kinaweza kufanywa na wanaume tu, na wanawake wanaweza kafanya. Nikaona kwa njia pekee ambayo mimi naweza nikajua namna ya kuendesha drone ni kufanya field. Nikaomba field Drone Wings, ndo niko hapa katika mafunzo ya urubani, na nikakutana na Khadija ambaye ni mwalimu anayenifahamisha namna ya kufanya, lakini pia natamani sana niwe kama yeye. Yeye anajiita Queen of Drone, lakini mimi nahisi nitakuwa princess insha Allah.